Bengi Isa ni katibu mtendaji Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Leo tumewaita hapa kwa ajili ya kuwataarifu kwamba tutakuwa na mkutano ambao ni kongamano la uwezeshaji wananchi kiuchumi, kongamano la 8 ambalo litafanyika tarehe 3 na 4 Disemba kule Dodoma katika ukumbi wa LAPF. Tunatarajia mgeni rasmi wa kongamano hilo atakuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim M. Majaliwa, ambaye yeye kwa kawaida ndio mwenyekiti wa mkutano ule. Huu mkutano wa ili kongamano la 8 ambalo tunalifanya, kawaida tunafanya kila mwaka, na dhima kubwa ni kwamba tunakuwa tunafanya tathmini ya utekelezaji wa masuala ya uwezeshaji hapa nchini. Kwa hivyo ni kongamano ambalo linaleta wadau pamoja wanaotoka serikalini, kwa mfano watu ambao wanahudhuria wanakuwa ni pamoja na viongozi wa serikali kama vile mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, makatibu tawala, wakurugenzi wa halmashauri, baadhi ya wakuu wa wilaya, lakini vile vile kunakuwa na wadau kama vile wakuu wa mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, wakuu wa makampuni mbalimbali, na vile vile watu wanaotoka kwenye vyama vya ushirika, wajasiriamali, mabenki na makampuni kwa ujumla. Lakini vile vile sasa hivi tuna utekelezaji wa miradi ya serikali, miradi kama vile SGR, bomba la mafuta na kadhalika. Pia wakuu wa kandarasi ambao wanashughulika kwenye ile miradi pia na wenyewe huwa wanahudhuria ile mkutano. Mkutano huu huwa tunatumia fursa pia kuzindua taarifa yetu ya mwaka. Kwa hivyo tutazindua taarifa ya mwaka na vile vile tutatoa tuzo kwa ambao wamefanya vizuri. Huwa tuna tuzo mbalimbali ambazo tunazitoa kwa mikoa. Kwa mfano tunalinganisha mikoa, tunalinganisha mawizara, lakini tunalinganisha taasisi mbalimbali ambazo zinafanya masuala ya ujasiriamali na wadau wengine kama vile wajasiriamali ambao wamefanya shughuli zao vizuri pia wanapata tuzo. Wafanyabiashara wetu wa ndani, wajasiriamali wadogo, watu ambao wanatafuta fursa mbalimbali watakutana na watu ambao wamepata fursa. Kwa hiyo wao kwa wao wataweza kunetwork na kufahamiana na kufahamu mambo mbalimbali. Lakini huwa tunawaita wadau mbalimbali. Kwa mfano kuna mabenki mengi tu ambayo yanafanya program nyingi za vijana, pia watakuwepo, wataeleza. Kwa hiyo kutakuwa na wanahitaji zile panel, yani kwamba majopo ya mjadala ambayo yatasaidia kule kuonyesha fursa zilizopo kwa vijana, fursa zilizopo kwa wanawake, fursa zilizopo kwa Watanzania kwa ujumla. Tumekuwa tukifanya kazi na hawa Business Development Service Providers. Tumetengeneza tayari mwongozo uko tayari, na vile vile na wao wana taasisi yao ya kuwaunganisha ambao wameianzisha. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuona kwamba kama itawezekana, wakikubali tutaizindua siku ile, lakini ikishindikana tutaitengenezea utaratibu, lakini tumeshafika mahali pa kuzindua sasa hivi.